Aziz Ki, player like let's say huyo Maxi, ni wachezaji ambao ni attacking midfielders. Sometimes unaweza kuwaita forward, lakini not striker like labda Mzize au labda Konkon au whoever ambaye ni natural striker. Wanafanyaje? Wanachokifanya wao wakiwa wanaucheza ule mpira unatoka katika eneo lao, wanafanya transition kwenye attacking. Mawazo yao ni kutengeneza nafasi ya kufanya kutafuta pasi ili apate pasi ya mwisho aweze kupiga goli, kwa sababu wote wanaweza kupiga. And that's why unaweza kuona mwenye goli 6 ni Aziz Ki. Is a attacking, wasema ni attacking midfielder ama second striker, sio striker. Utofauti unaanzia hapa. Why kwa upande wa pili, kwa mfano Simba yuko Chama akitaka kutoka na mpira, unaweza kuhisi katika season nzima why Chama ana assist sana, anaweza kuwa na assist 14, 15, because hizo assist yeye mentality yake ni kupasia anapokwenda katika ile final third, kumtafuta mtu ambaye atampatia mtu wapi kufunga, yeye ni option yake namba 2. So unaweza kuona utofauti wake hapa, but iko hivi, season hii unaweza kuona falsafa imebadilika Young Africans kwa sababu ya aina ya quality ya players waliopo. That's why you can see kuna mabadiliko makubwa sana. Why amefungwa mara mbili kwenye FA, kwenye ngao ya hisani, lakini remember pia katika mechi ya ligi walifungwa na juzi, na mechi ya mwisho ni ngao ya jamii ambayo Yanga anafungwa. Ni kwa sababu Simba waliingia katika hii mechi kutafuta ushindi, not kushow kitu kingine. Tunahitaji kushinda hii mechi. Ukiangalia game ilivyokuwa, Simba was very compact. Young Africans walikuwa na mpira muda mwingi wa mchezo. Kama ulifika uliona mechi ya Tanga, muda mwingi Yanga alikuwa na mpira. Simba walikuja na approach. That was game approach ambayo ilikuwa ni tofauti ya kuonesha kwamba sisi tunakwenda kufanya kitu kingine tofauti. So approaching ile game ndio ilisababisha matokeo ambayo uliyaona. So ilikuwa ni game ya kimbinu zaidi. Young Africans upande wa pili wataka kuonesha kama wanaweza football, na kweli walionyesha uwezo mkubwa sana, walimiliki mpira muda mrefu. But ask yourself, kulikuwa kuna nafasi ngapi ambazo kubwa walizikuwa wamezitengeneza? Hiyo ndio swali ambalo nakuja kujiuliza. Come to this game, bado ni game ambayo itakuwa ni very tactical game. I believe, narudia tena, I believe Simba will come with the situation kama ya mechi iliyofanyika Tanga.
Habari, tunaomba nafasi.
Watakuja na situation ya namna hiyo.
Serena wanaomba chumba chao.
Yeah.
Ndio.
Waandishi tunaomba kama mnatusaidia tutoke nje.
Ukitazama namna Simba unaweza kuona kwamba kwenye mechi wanapata ushindi, lakini lazima wataruhusu goli.
Ya Serena wanaomba chumba chao, wana shughuli nyingine baada ya lisali moja.
Ukiangalia Young Africans kidogo idara yao ya ushambuliaji hawapati sana magoli. Magoli mengi yamefungwa sana na safu ya midfield au idara ya midfield.
Kwa tunaomba sana,
Nimekwambia awali kuhusiana na aina ya wachezaji, quality ya players walioko Young Africans.
sana sana mtu tuwapishe ili waendelee na kazi zao.
Hiyo mindset yao ya hawa wachezaji wa Young Africans walioko ambao ni midfielders, mindset yao ni kufunga,
Umi, ukinisaidia nitashukuru sana. Waandishi wote mnaombeni mtupishe.
kutengeneza nafasi ya kufunga. But second, upande wa pili wa Simba umezungumzia kuhusiana na nafasi ambazo wana concede sana magoli. Of course to me nasema ni individual errors, individual mistakes nyingi ambazo zinafanyika. I don't think kama sometimes inakuwa ni makosa ya kitimu zaidi. Kwa mfano ukiangalia magoli yaliyofungwa na Ahli, at least wachezaji watatu wanne wote unaona wamekaa watupu. Inaweza kuwa ni team mistakes. Lakini sometimes naona individual error. Kipa katema mpira kwenye eneo la hatari, watu wamemalizia. Hivyo kwenye football makosa yanatokea. Lakini hujajiuliza swali, je, pamoja na kuruhusu wa magoli wamefungwa, wamepoteza mechi ngapi katika season? Ni swala la kujiuliza. So ndio maana nikasema ni game ya kimbinu zaidi kuliko ambavyo tunafikiria.
Nani mwenye nafasi kubwa sasa kuweza kuibuka na ushindi siku ya Jumapili?
I say anybody. Mimi moja kati ya vitu ambavyo siviamini sana ni kuwa mtabiri. Kwa nini nasema hivyo? Nasema nimetoka kwenye football, nimecheza mpira, najua mpira uko hivi. Siku unayoamka vizuri, siku unayoamka vizuri, I say itakuwa ni moja kati ya siku nzuri sana kwako. Kwa nini nasema hivi? Angalia mifano ya baadhi ya wachezaji ambao pia wamekuwa na siku mbaya. Mfano, mechi ya mwisho ya Simba ambayo amecheza na Ahli, midfielder mzuri kuliko midfielder ambao wanacheza wote siku zote, Mzamiru, mechi ilikuwa ngumu kwake, sio? So this means siku ukiamka vizuri, basi na game lazima inakuwa nzuri. It's 50-50 because wachezaji wote ni wazuri, wako teams zina quality kubwa sana, wako wachezaji ambao wana vision kubwa ya hali ya juu sana, team ziko prepared vizuri sana, walimu wa timu zote mbili wako na mbinu nzuri sana, so yoyote anaweza akapata matokeo ya mchezo, sababu mentality ya hao wachezaji walio nyuma yao ambao wanatakiwa kutengeneza mpira kwa kuwatengenezea strikers, na wao mentality yao ni kufunga, and that's why you can see striker hana goli kama alizonazo second striker ama attacking midfielder kama Aziz.
Na tutarajie sasa mchezo huu kwenda kuchezwa kwa Lindi ama wao watakuwa wakishambulia kwa dakika zote 90?
Of course game always game haiwezi kuwa muda wote ikachezwa katika pace moja. Always 15 minutes zinakuwa ngumu, then kunakuwa kuna 15 minutes ambazo zinakuwa team game tempo inashuka, and then 15 minutes last katika 45 minutes zinakuwa tempo inaendelea inarudi juu. Wanasema goals zinapatikana muda gani? Always goal inaweza kupatikana dakika 15 za kwanza ama 15 za mwisho kwenye kipindi cha kwanza, ama pale unapofunga na wewe sasa pale unaweza ukafungwa. Angalia kwa mfano mechi ya Simba na Ahli, baada ya kufunga ilichukua muda gani Simba nani Ahli kurudisha goli? Pale ndio unawezekana kama haujakaa vizuri saikolojia unaruhusu goli. So tegemea tempo ya game kuwa tofauti katika pindi tofauti. But one of the areas ambazo Young Africans wamefaulu sana ni kwenye pressing. Wanafanya pressing kwenye line ya juu. Hii wamefaulu sana. Wanaweza wakanyang'anya mpira katika eneo la hatari na wakafanya breakthrough hapo hapo. Hiyo ndio kitu ambacho cha hatari zaidi. Lakini Simba wamekuwa very compact. Pamoja na kwamba wameruhusu magoli, jiulize maswali, wameruhusu mangapi? Tunasema katika game za aina gani? Kwenye game za ndani, sio umeelewa vizuri eh? Uhesabu idadi ya magoli ambayo wamefungwa. Wameruhusu magoli kweli mangapi? So it's a matter of approaching a game. Asikwambie mtu sijui nani ataingia atafungwa. Nani sijui mi I'm not a believer to say kwamba labda kuna underdog katika game ya Simba na Young Africans. There's no underdog kwa sababu hawa ukiulizwa timu kubwa za nchi utasema Simba na Yanga. So who is underdog? Kwenye mentality ya timu zote mbili, aina ya timu hizo zilivyo, you can say me I can say ni 50-50. Yeah.
Unazungumziaje Gamondi pamoja na Robertinho katika kubadilisha mchezo wakati unacheza kimbinu hapo? Unawazungumziaje?
Unajua kubadilisha mchezo depend na aina ya wachezaji ambao wako nje na wengine walioko ndani. Hawa ni well professional, walimu ambao ni professional wanajua cha kufanya. And sometimes hata Gamondi au whoever Robertinho anaweza kafanya substitution ambayo ikawa sio worth kwenye team, kwenye mchezo. Kwa sababu always substitution ni gambling. Kwa nini nakwambia hivi? Angalia kwa mfano kwenye game ya mwisho ya kubwa ambayo Simba ilicheza, let's say tule mfano game ya Simba na Ahli. The best performer wa Simba katika muda mwingi amekuwa ni Mzamiru, sio? But that game alikuwa flop. Why? The way unaamka hiyo siku, either game itakubali ama itakataa. Sio, umeelewa? So it's a matter of here. Wakati mwingine walimu tunawalaumu sana kwenye substitution. Walimu ndio wanakaa na wachezaji almost a week, wiki ya kwanza, wiki ya pili, hivyo mazoezini wako wote siku zote yani. Kwa anapompanga mchezaji anaamini kabisa alichokifanya katika training ndicho hicho. So tutawalaumu kwa sababu moja kwamba mchezaji kama hiyo plan haikumaterialize ndio tutakwenda kwenye lawama. Lakini mwisho wa siku wote wako sawa.
Tutarajie dabi yenye magoli mengi?
Sidhani kutarajia dabi ya magoli mengi, sidhani kabisa. Always kwenye kipindi cha za karibuni nadhani Simba ilifunga Yanga goli 4, is it? Game ya mwisho ni goli 4. Right? Na anayefunga goli 4 ujue upande wa pili kunakuwa kuna matatizo eh? But kwenye kipindi hiki hakuna mtu kwenye matatizo hata mmoja. Watu wote wako, vilabu vyote viwili viko vina plan nzuri, setup yao ni nzuri sana. Kwa hiyo husitegemee aina magoli mengi kwenye mechi kubwa kama hii. Yes.
Sawa. Una neno gani sasa kwa mashabiki? Maana tumeona hivi karibuni kuna tukio limetokea na wamepata kulizungumzia. Tunaenda katika dabi, moja ya mechi kubwa sana, kila mtu akihitaji alama tatu ili kwenda kujiimarisha kileleni. Labda mashabiki waupokee mchezo huu kwa staili gani ili kuenda salama na kurudi salama?
This is derby. Simba na Yanga ziliundwa kwa sababu ya kusaidiana na shida na raha. Kwenye modern world imebadilika, dunia yetu ya kisasa, kwenye umri wa vijana ambao wako sasa hivi wamebadilisha, imekuwa ni dabi ambayo ni ya vita. Of course football ni passion, najua kila mmoja anahitaji kuona kitu chake kizuri. Hata ukienda Argentina utakutana na dabi moja inaitwa dabi moja kati ya dabi kubwa ya River Plate na Boca Juniors. Hizi rabsha huwa ni ndogo ambazo unaziona kwako, huwa ni kubwa sana. So it's a passion. La msingi ni kuomba mashabiki kuona kwamba hizi timu ziliundwa kwa sababu ya kusaidizana. Vita ya ndani ya uwanja isihamie nje. Sio, naelewa vizuri. Vita ya ndani ya uwanja isihamie nje. Nje tubaki na mapenzi yetu, tushangilie kama kawaida kwa ustaarabu mkubwa. Tumeshaweza kuona dabi nyingine, kwa mfano Soweto dabi, mashabiki wanakaa pamoja, Wanataniana na kila kitu, hakuna rapture zozote. So nadhani tujifunze hilo. Hiyo ndio rai yangu.
Maestro, hapo hapo kabla hujamaliza swali la mwisho. Simba na